Sasa nachotaka kusema mheshimiwa kiko kwenye ukurasa wa 251. The magistrate accepted practically every application, motion, or submission made by the prosecution, and he rejected practically every application, motion, or submission made by the defense. Nachosema mheshimiwa ni kwamba isije ikaandikwa juu ya mahakama yako kilichoandikwa juu ya kesi ya mzee Jomo Kenyatta, kwamba hakimu aliwakubalia waendesha mashtaka kila kitu, kila hoja, kila maombi, kila aliloleta, na alikataa kila hoja, kila maombi, kila alilopelekewa na defense. Isije ikasemwa hivyo juu ya mahakama yako. Watu wasije wakasema wakakulinganisha na Jaji Thacker aliyemfunga mzee Jomo Kenyatta na baadaye Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu na president. The court should not allow itself to be used by these public prosecutors. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, sababu ya pili ambayo ni exception ni kwamba hii kesi inatuchafua tu, inaichafua nchi, inaichafua mahakama, inaichafua serikali, inachafua kila mtu anayehusika na hii, isipokuwa huyu ambaye analazimishwa kukaa gerezani kwa sababu ya kesi ya namna hii. Itachafuliwa mpaka lini? Mahakama yako tukufu itaruhusu tuendelee kuchafuliwa mbele ya dunia kama mpaka lini? Na kwenye hili la kuchafuliwa, mheshimiwa, naomba nitoe instances ili ufikirie sawa sawa. Kwa sababu ya kesi hii, serikali ya nchi hii imeshtakiwa katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa kuzuia regional and international observers kuja kuangalia kinachoendelea hapa. Tumeshtakiwa kwa sababu ya kesi hii. Serikali inaambiwa imevunja mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, imevunja mkataba wa the Common Market Protocol inayohusu free movement of people and goods. Kwa sababu ya kesi hii. Mheshimiwa, watu wamepigwa nje ya mahakama hii. People have been brutally beaten. People have been tortured. People have been kidnapped. Watu wameng'atishwa mbwa. People have been subjected to the kind of, nazungumzia exceptional circumstances, brother, you have your time.
Mheshimiwa, hii ni mahakama ya sheria na mahakama hii ina mamlaka ya kuongelea vitu ambavyo viko mbele yake na vinavyokuwa relevant kwenye issue yenyewe. Yaani kama kuna hayo mengine basi watumie njia hizo nyingine. Yaani sisi tuliomba ahirisho, tunaanza kuletewa mambo ya mbwa. Tulikuwa tunaomba kwa sababu afanya reply alete basi relevance to hii maombi yetu ya kuomba adjournment ambayo tumekuwa tumsikiliza akatuletea vitabu, sisi tutamjibu. Lakini sasa tena hiyo ya maumbwa sio ya nani, sisi hatuelewi. Tunaona is it relevant to our prayer? Is it relevant kwenye hii kesi? Tunaona kama proceedings ikiingiza hayo, mheshimiwa, tutakuwa tumeenda astray. Kwa tulikuwa naomba ajikite kwenye today's business.
Mheshimiwa, iko hivi, ninazungumzia exceptional circumstances ambazo zina demand mahakama yako ifute hii kesi. They don't like kusikia mambo yaliyofanyika kwa wananchi wa Tanzania na kwa majirani zetu, hawataki kuyasikia, najua, kwa sababu ni aibu tupu. Na nasema kwa sababu ya aibu hii, this is an exceptional circumstance for the court to reject the adjournment.
Kama anaita circumstances ambazo zinalead to acquittal kama anavyoitaka mahakama iamini, bado anazungumzia kitu ambacho anatakiwa tumweke approve, hawezi kuprove katika mahakama hii. Maana tutamcross kwenye hilo analolisema amelitoa wapi? Atasema niliambiwa, nilisikia. Ndio maana tunasema mheshimiwa anapoenda anaenda astray, maana ya kwamba hatutapata wasaa wa kumput kwenye strict proof on that wote anachokisema.
Bwana wakili wa serikali, yes.
Ngoja, ngoja, ngoja. Tumalize.
Mheshimiwa, ndio hiyo naomba mahakama yako kwamba anachoenda huko hawezi kukithibitisha, yani kimahakama, kwa maana sisi hatutapata nafasi ya kumcross ili kuona anachokisema kinaingia kwenye record, anakithibitisha vipi? Mheshimiwa, kuna procedure za kuthibitisha unacho ukiallege you must prove. Je, yeah, anaweza akaprove hicho anachokiallege before your honorable court, which is not a trial court of this matter. Ndio maana tukasema kama anaona hivyo tusimruhusu aende huko, ayaweke. Si tumesema tunaendelea huko mbele, apate wasaa wa kusema hayo. Sasa kwa sababu sasa hivi anatunyima haki sisi ya kumuuliza athibitishe, maana hata tukienda kumuuliza ina maana tumefungua kesi kwenye mahakama yako ambayo yenyewe ni mahakama inayofanya inquiry. Ni kwa mujibu wa sheria. Sasa tukiruhusu wewe aingie kwenye proceedings, relevance yake itakuwa haipo.
Mheshimiwa, natoa hoja kwamba kesi ya mahakama yako ifutilie mbali hii kesi, na on the basis ya Yahya Upanga imesema kuwa na exceptional circumstances. I'm talking about these exceptional circumstances. Wakili wa serikali, najua hii habari inawaweka pabaya, asubiri nimalize, atajibu.
Labda sasa, kwa mfano unaposema serikali ni mshtakiwa kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, weka citation ya hiyo kesi. Kwa hiyo inakuwa ni
Oh yes, kama unataka nikupe hiyo nitakupa mheshimiwa. Mengine hiyo ninayo, pamoja na kwamba niko gerezani. Sorry mheshimiwa, itachukua muda kidogo. Mheshimiwa wakili, kuna mwenye hiyo kesi hapo? Give it to me. Oh, it's here. The citation, mheshimiwa, reference number 21 of 2025,
Subiri.
reference number 21 of 2025,
Yes.
and the parties are Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga,
This is the forum.
Hiyo ni nini? Parties.
Yes, these are the parties.
Yes.
The Honorable Justice, retired Willy Munyoki Mutunga, Honorable Martha Wangari Karua, Gloria Kimani,
Martha.
Martha Karua, Martha Wangari Karua,
Yes.
Gloria Kimani,
Yes.
Lynn Ngugi.
Spelling.
Lynn is Lynn, Lynn Ngugi, Hussein Khalid, Hanifa Adan,
Hanifa.
Hanifa Adan,
Yes.
East African Law Society, and Pan-African Lawyers Union. Those are applicants.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union, PALU.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union.
Yes.
Those are the applicants, and the respondent is the Attorney General of the United Republic of Tanzania. It was filed in court on 10th June of 2025. 10th June 2025.
Yes.
So, and as I have said, hii kesi mheshimiwa inahusu, hii kesi iliyofunguliwa Mahakama ya Afrika Mashariki inahusu mambo yanayohusiana na kesi hii. Chief Justice Willy Mutunga na hao wenzake walizuiliwa airport, wakawekwa detention, alafu wakafukuzwa, wakati mkataba wa Afrika Mashariki unasema ni raia wa Afrika Mashariki wana haki ya kuingia na kutoka na kuja mahakamani na kuangalia kinachoendelea. Kwa tumepelekwa mahakamani, Mahakama ya Afrika Mashariki, tumepelekwa Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki za Binadamu, tumepelekwa kwenye ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu Geneva. Nilisema mheshimiwa, kwa sababu ya kesi hii watu waliotaka kuja mahakamani kuja kushuhudia kinachoendelea kama inavyosema sheria, they were beaten up, they were brutalized. Raia wa Uganda na Kenya waliokuja hapa, they were abducted, tortured kwa sababu ya kesi hii.
Bado tuna state. Yaani sijui kama mheshimiwa utaturuhusu sasa tumcross kwenye area hiyo anayoisema atuthibitishie.
Utajibu hoja zangu, huwezi ukanicross.
Mheshimiwa, mimi siwezi kujibu zaidi, labda ni mcross athibitishe.
Ngoja.
Ndio. Yaani mheshimiwa, hicho anachokileta ni tuhuma.
Subiri.
Ndio.
Mshtakiwa, kwenye submission zako kwa hichi ambacho unakitoa sasa, unaweza pia kutoa proof kama anavyosema wakili.
Ndio, ndio. Mheshimiwa, I'm making a submission. I'm not giving evidence. It should be clear.
Subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts na law inasema nini.
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation, anasema ni submission.
Mtuhumiwa wa uhaini.
Tumekupa ile uko sawa kwenye kesi mtuhumiwa, lakini unachocha uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Mtuhumiwa wa uhaini. Yes. Mtuhumiwa.
Is not a lay person. Is not. Ni wakili anasema anafanya submission, wale anasajili tuhuma.
Ndio sasa nasema who alleged must prove. Yeah, is it proper for this court to put him under kuweza kuthibitisha? Hilo ndio lilikuwa mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutally.
Exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission
Sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes.
Subiri sasa. Yeah, nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali.
Naielewa kwa wakati haya yasikike.
Kwa hiyo make your submission.
Yes.
Make your submission according to the law, si ndio? Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa. Nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances ambazo mahakama kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit? Ndicho anachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda. Bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment. Mheshimiwa,
Yes.
sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment, ndicho wanachoombea adjournment. Ule msemo justice must not only be done but must also be seen to be done. Hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuusikia. Wanataka wafiche mashahidi. Hawajakuletea application, hawajaniletea mimi. Who knows? Kwa story zote hizi ambazo tumeziambiwa tangu tarehe 10, who knows? Who knows? Can they be taken at their word? I don't think so. That is also an exceptional circumstance, mheshimiwa. Ungepewa nakala, ukipewa wewe hutanionyesha, I know, hutaki kunionyesha, lakini angalau kuwe na ushahidi, wewe uone, uridhike kwamba kweli kuna application. Hakuna, kwa sababu wanategemea tutakachosema mheshimiwa atakubali.
Kama ambavyo ametukubalia all along. Kwa vile hakuna hicho wanachokisema, huna sababu ya kuwakubalia maombi yao. Huna sababu. Ukiwakubalia itakuwa ni yale yale ya kukubali kila hoja, kila maombi, kila wanaloleta.